Baba, ninakomandi mtu afunguliwe. Ninakomandi mtu afunguliwe. Kuna mtu anafunguliwa katika ibada hii. Kuna mtu anafunguliwa katika ibada hii. Fungua yule mama Jehova. Fungua yule mzee Jehova. Fungua yule mzee Jehova. Yule mtu amechoka, amechoka, amechoka. Amechoka, amechoka, amechoka. Ba. Yes. Uko mahali pale na uko na hitaji limekusumbua, nataka usonge kwa madhabahu. Nataka sasa hiyo hitaji kulichukua mimi. Riketetete. Nimesema uko mahali pale na kuna kitu inakusumbua, njoo very fast. Na hiyo kipindi kipita dakika 2 nina cancel. Ikipita dakika 2 na cancel kwa jina la Yesu. Rikata baba baba. Rikete baba mama. Ripo popo popo popo. Rekata baba mama mama. Rikete te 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 te. Rima mama mama mama. Ripo popo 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 popo. Rikete te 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 te. Rima mama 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 mama. Baba, ni wewe uliyekomboa Lazaro kutoka katika kaburi. Lazaro akiwa amefungwa sanda kwa kichwa na mikono na miguu. Maana ya kufunga sanda kichwa, asione maono na asifikirie kwenda mbali, aone ile shida alikuwa ndani. Sanda ya mikono ilikuwa ni asikusanye mali, sanda ya miguuni asitawale. Ninavyotazama yule baba Bartimayo kiwete kipofu, ndio nabii kwa madhabahu. Hakuna siku aliingia katika hekalu mpaka ile siku alifungulia ndio akaingia hekalu, lakini alikuwa anawekwa tu mlangoni. Na kuna mtu hapa amekuwa anakuja kanisani lakini hajafika hekaluni, ameishia tu mlangoni na kuombaomba. Leo kuna mtu anaingia mahali patakatifu. Alipofunguliwa hapo ndipo alipata fursa ya kuingia madhabahuni. Ninatazama stori ya mwanapunda. Mwanapunda akiwa amefungwa, Yesu akasema nenda mkamfungue na mkiuliza, mwambie mwenyewe ana haja naye. Hata na wewe ni mwanapunda kwa sababu umembeba Yesu. Maana ya mwanapunda ni kumbeba Yesu. Umebeba Yesu na umefungwa. Leo unafunguliwa kwa sababu Yesu ana haja na wewe. Yesu ana haja na maisha yako. Inua mikono zenu kwa Bwana. Baba, hali imekuwa ngumu, maisha imekuwa ngumu, watoto wetu wanapitia shida, familia zetu zinapitia machozi, usiku na mchana kitanda chetu kimekuwa ni machozi, imekuwa ni machozi na huzuni mioyoni mwetu. Tumesongea mbele zako, tumesongea madhabahuni, tumesongea madhabahuni, tunasema ni wewe tu, ni wewe Bwana. Huyu ni mwanapunda ambaye amekubeba, lakini yako katika vifungo. Mwanapunda aachiliwe leo, mwanapunda awekwe huru katika ndoa yake, akuwe huru, biashara yake.
Akuwe huru, maisha yake akuwe huru, tumbo lake likuwe huru, uso ukuwe huru. Yahweh, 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 Yahweh. Yesu, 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 Njoo, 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 tuponye, njoo, tuponye, njoo, Baba, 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 Yesu,
Shika yele naonyesha iko straight.
Yesu,
Changanya.
ndoa zetu
Ionyeshe yele inaonyesha iko straight. Nini?
zina machozi,
Mpaka ikae hivi.
ndoa
Ikae hivyo.
zina machozi, ndoa zina machozi, ndoa tusaidie, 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 tusaidie. Vita ni vita, vita. Simama, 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 tusaidie, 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 neema itutoshe, neema yako, neema yako, neema yako, neema yako. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, usiposhuka kwa ndoa zetu, nani atusaidie? Usipotushuka katika familia zetu, nani atusaidie?
Mkono wako Baba, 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 Baba. Angalia mkono Baba, angalia mkono wako Baba. Kitanda changu, mateso yangu, kitanda changu, mateso yangu, kitanda changu, mateso yangu, niokoe, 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 niokoe. Bwana Yesu, niokoe. Bwana Yesu, niokoe. Bwana Yesu, niokoe. Watoto wangu waokoe, mtoto wangu waokoe, kanisa